Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hii tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Ilikuwa ni safari ndefu 2021, lakini hatimaye tumefika. Leo tuko hapa na hawa watoto yatima wako kituo cha Maunga Center kilichoko wilaya ya Kinondoni, kata ya Hananasifu, mtaa wa Kawawa na mkoa wa Dar es Salaam. Tumeamua kuja kula nao chakula cha pamoja kama kawaida yetu sisi watu wa Hananasifu. Na kama unavyokumbuka leo ni siku ya sikukuu. Ni kawaida tumewiwa kwamba lazima tule na watoto hawa kuliko kwenda sehemu nyingine kufanya starehe wakati hawa watoto hawana wazazi, hawana baba, hawana mama. Kwa ujumla hawa ni watoto wangu wote, vijana wako kama 60. Kwa hiyo kama unavyoona tunakula nao chakula cha pamoja na sisi tunakula hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba ni kuonyesha umoja na mshikamano kwa ajili ya kwamba wasije wakajiona kwamba wako peke yao, wakati sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kiasi tulicho nacho kidogo tunagawana nao ili na wao wawe sehemu ya familia zetu. Kwa hiyo hii ndio familia ya Galila unavyoona wote hawa, na wazee walioko kule ni wazee wa chama wa wilaya hii, wazee wa chama wa kata hii, wazee wa chama wa tawi hili. Kwa hiyo tumefanya kwa mjumuiko na watu wa dini wapo, yupo shehe, yupo askofu. Kwa hiyo tumeweka mjumuiko maalum wa kuhakikisha kwamba tunapofanya tukio hili vyombo vya serikali vipo na watu wa Mungu wapo. Kwa hiyo ni tukio zuri, mimi nafarijika sana kula chakula na hawa watu.
Na Mungu anatuambia ya kwamba dini itakayokuwa ni ya kweli ni ile ya kuangalia mayatima pamoja na wajane. Unaona kwamba japo leo ni siku ya tarehe 1, sikukuu ya mwaka mpya, tumeungana na makundi tofauti katika hema hili. Na hii ni ishara ya kwamba yule aliyeyafanya na wale walioyafanya na wale walioratibu mpango huu, maana yake hawakuweka ubinafsi katika mioyo yao.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mimi leo nimefarijika sana. Kwa jina langu naitwa Zainabu Bakari. Hakuna wengi sana wananifahamu kama jina langu Bi Zainabu. Ni mlezi wa watoto hawa ambaye wa yatima. Tena ni mimi mwenyewe ndio muasisi. Nikaona mimi ukaaji huu peke yangu hata kuchukua kodi ya nyumba tu haifai. Nimkopeshe Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye malipo. Nikaweka watoto ndo nakaa nao. Leo amefikia hatua hii, Bwana Galila ananikumbuka mara kwa mara kwa kuwakumbuka watoto hawa. Mwenyezi Mungu atakulipa bwana.
Naitwa Fatuma Juma, ni katibu wa chama tawi la Mkunguni. Nimshukuru mwenyekiti kwa hiki kitendo alichokifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki pale alipotoa, amuongezee, afanye zaidi na zaidi zaidi ya hapa. Na pia kwa kutuona sisi, kutualika kuja kushiriki jambo kama hili la kuja kujumuika pamoja chakula cha mchana na watoto wetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mema. Ukifanya mabaya basi utalipwa mabaya. Lakini kwa hili ni jambo jema sana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amfungulie milango yake ya riziki kwa kila jambo lote analolifanya. Lakini pia iwe fundisho hata kwa sisi wengine pia. Tunaweza tukakaa siku nyingine, sio lazima tarehe moja, inaweza kuwa siku yote tu ile tukakaa, tuorganize kitu kama hichi tukaja tukafanya na sisi, sio mpaka lazima yeye peke yake.
Tunawashukuru sana kwa kuja kutusaidia kutuletea chakula cha mchana. Mungu awazidishie kwa mlichokitoa hapa, awazidishie zaidi na zaidi katika mafamilia yenu na katika kazi zenu na katika maisha yenu yote na ndugu zenu. Na pia Mwenyezi Mungu awajalie kama kuna jambo baya mtu anataka kukufanyia basi limrudie mwenyewe, na pia awazidishie kila kitu kilichopo hapa duniani. Awape neema, awafutie madhambi yenu, awape kila lililo jema. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa Galila, tunakushukuru sana katika hili Kwa sababu hili ni moja kati ya majukumu ambayo inahitajika hata serikali ya mtaa ifanye, lakini kwa sababu umefanya wewe, basi ni kwa niaba pia ya serikali za mtaa, lakini pia tunakuombea kila la heri, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila lilikuwa la kheri, akuondolee maradhi, akuondolee matatizo, akuondoshee husuda kwa wale wenye kukufikiria vibaya, basi Mwenyezi Mungu akuepushe nao, na kwa dua za watoto hawa naamini Mwenyezi Mungu atakuzidishia kila lilikuwa la kheri. Wabillahi tawfik, nashukuru sana, asante.
Kwa hiyo mimi nichukue tu nafasi hii ndugu yangu Galila kukushukuru sana, lakini sisi shukrani yetu si kama Mwenyezi Mungu anavyoiona matendo yako unayofanya. Katika neema hii ambayo unaifanya wewe huwezi ukajua, lakini faida iko kubwa sana katika haya unayofanya. Ili mradi Mwenyezi Mungu amekujalia kuweza kukumbuka kufanya haya, endelea kufanya na Mwenyezi Mungu atakujalia tu, utaendelea kupata kile ambacho kitakuwezesha ufanye hapa pale na sehemu nyingine yoyote.
Hapa asanteni kwa kuja hapa kumsaidia baba yangu. Mi hapa ni mtoto wa Galila. Najifunza sana.